أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-azim wa sadaqa rasulihil karim wa nahnu ala dhalika minashahidiina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, tumepata maneno mazuri yaliyosomwa kwa sauti mzuri, maneno ya Allah. Na maneno ya Allah yana utukufu zidi ya viumbe wake. Qur'ani ni maneno ya Allah, sio kiumbe cha Allah, ni maneno ya Allah. Na hili liliwatia matatani sana wanawachuoni waliopita. Maneno ya Allah. Amesomea katika suratu Anfal. Anfal, yasalunaka anil anfal. Anfal ni ngawira, ni zile mali za kivita.
Mara nyingi watu kutia motisha ili wapigane, walikuwa wakibeba mali zao wakaziweke kule, na wakishindwa kukimbia mali zao. Sasa yasalunaka anil anfal, hizi mali zitakuwa za nani? Ilikuwa zamani watu wakiacha mali zao wasiokuwa Waislamu, ilikuwa ni haramu kuzibeba katika mitume waliopita, lakini zama zetu ni halali. Lamma raa Allahu dhu'ufana ahallat lana alghanaim, Allah alivyoona mapungufu yetu basi akatuhalalishia mali hizi za kivita. Mambo mengi sana yamebadilishwa. Amri haibadiliki, lakini sheria inabadilika kutokamana na wakati. Hunaka fi samawiya ma fihi ad-diyanu mutaaddida, innama hunaka shara'i'an mutaaddida. Mbinguni dini mmoja tu, hakuna dini nyingi, lakini sheria ama ni tofauti sana, na kila mtume ana sheria yake. Nabii Allah Musa aliambiwa innaka bilwadi almuqaddasi tuwa, kwa hiyo fakhla'na alaika innaka bilwadi almuqaddasi tuwa, vua viatu huko katika wangu wa mtukufu. Lakini sisi umirna Rasulullah, takuwa rasula alla nanzia khifafana thalathata ayyam waliyahunna illa min janabatin au ghaitin au baulin walilmuqim yawm wa layla. Au itakuwa muqimi sawa Na lam yaajilia hapo. Lakini kwa mtume alisema Sufiani asema sisi tuliambiwa tusivue hofu zetu siku tatu kwa msafiri, kwa mkazi siku moja. Kwa sheria iliyopita kama haikinzani na yetu basi tutaifanya, kama ina utofauti hakuna neno, hakuna neno. Kwa hiyo sura yetu ilitaja jambo hilo, na Mungu ameonesha mengi kayabadilisha, na kasema ma nansakh min ayatin au nunsiha nati bikhairin minha au mithliha alam ta'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Hatuifuti aya, kuna aya zimefutwa na kuna baadhi ya aya tunazisoma lakini hazitendi kazi tena. Haya kama hii yasalunaka anil anfal, hii inatenda kazi sasa hivi, kuna maliza vita tunaisoma tufate fadla. Kwa hiyo aya zilizofutwa zinaitwa mansukhu, ziko 100, na aya zilizokuja kufuta zinaitwa nasikh, ziko 100. Kuna aya zimekuja waad, sawa, kutangaza ahadi mbalimbali, ziko 100. Kuna aya zinaitwa waid, kutahadharisha makemeo mbalimbali, ziko 100. Kuna aya zinaitwa mafuhumu, zinaitwa ziko 100. Kuna aya zinaitwa mantuku, ziko 100. Kuna zingine zinaitwa bai'un zimia, kuna zingine zinaitwa mujmalun zimia, kuna zingine zinaitwa mutlaqun zimia, na zingine zinaitwa muqayyadun, ziko 100. Yani Qur'ani ina coordination za ajabu sana na haikosei hata maneno ya ajabu. Allah sema inna mathala Adam, inna mathala Isa inda Allah, ule mfano wa Isa Yesu kwa Mungu kama mathali Adam, kama Adamu tu. Kafu ya tashbihi. Kuna wajhu shabahi hapo, mushabbahun bihi, tashbihi kama mfano wa Adamu tu. Huyu tulimuumba kwa neno na huyu tulimuumba kwa kitu gani? Kwa udongo.
Ni mfano kweli, yani Mungu kashasema hapo, ilikuwa inatosha, lakini akaonesha ufundi. Ukija katika herufi za Kiarabu ukisema Isa ibaratun an nutkin bi thalathata ahrufi, basi ni sentensi yenye silabi tatu. Kuna aini, kuna ye ya sekna, kuna sini. Hata Adam asili yake ni Adama, ndo asili. Acha hiyo Adama, twende Adam, acha hivyo viraa. Kuna alifu, kuna dali, kuna mimu. Angalia herufi tatu. Bado hajatosheka Mungu hapo, bado hajatosheka kuonesha hata majina herufi sawa sawa, basi pia hata kuwataja. Adamu ametajwa 25 amakin dhukira Adam fil Quran. Adamu ametajwa mara 25, na Mungu na Isa naye asitajwe hata mara 26, ile ile mara 25. Sallu ala nabi. Mungu ana vitu vyake bwana, akiamua humwambii kitu. Hiyo ni Qur'ani. Na zamani wakimcheka mtume watu, huyu mtume wenu huyu bwana, mara sasa hivi atasema maneno ya Allah, wahai Qur'an, baadaye atatuambia maneno mengine ya Allah lakini ya hadithi Qudus. Mara nyingine atasema huu ni wahai lakini ahadithi nabawi, ahyanan ahadithi qudusi, ahyanan ahadithi nabawi, ahyanan kalamullah. Tushike lipi? Anachojisikia anasema tu. Kumbe ndo amempa sifa, kwa sababu nani anaweza kuzungumza maneno ya aina tatu kwa ufundi wa hali ya juu kwa wakati mmoja kama si mtume wa Allah? Lakini ukitizama fasaha na badii na balagha na maani ya Qur'an haifanani na fasaha na balagha ya ahadithi qudusi, wala haifanani na fasaha ya ahadithi nabawi, na kila moja ina mambo yake na imetimia. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bisuratin min mithlihi. Kama mna wasiwasi leteni kama hivi kama mnaweza. Hawajawahi kuweza, zama hizi za kompyuta hawajaweza. Na mwanzo wa kitabu chake katoa vitisho vikubwa. Kwanza akasema la raiba fihi, hakuna upungufu, hakuna wasiwasi. Na haya maneno tu ya Kiarabu si lugha ngeni, na tunawateremshia Waarabu ile tusema inna anzalna alqur'ana bil arabiyya la'allakum ta'qilun, muwe na akili, muijue, mzingatie. Tunaanza herufi ya mwanzo alif lam mim. Yani Mungu kuwaonesha hata alfabeti si za Kizungu, sio za Kibrania, kile kile Kiarabu. Kwa nini kaanza hapa alif lam mim? Kwa sababu hurufu hijaiya ziko 30, Ibn Kathir asema 29, wengine 28. Alhasir tujalie irabu ziko herufi ziko za Kiarabu 30. Sasa hizi zimeanza vyanzo vya sura, kwa hiyo alif, b, t, f na kuendelea. Sasa hapa Mungu naye akazitia zile herufi alif, lam, mim. Hapo tumepata alif na lam na mim. Zingine kuna kaf, ha, ya, ain, sad. Tumepata ngapi hapo? Kuna hamim, ain, sin, qaf. Kuna yasin, kuna nun. Basi ukizitafuta unapata alifu mpaka ya. Sallu ala nabi. Hizi za Kiarabu tu, lakini hebu leteni nanyi kama hiyo. Allah ni fundi na zina maana yake, na zina maana yake. Sasa maana nsakha min ayatin, hatukuifuta aya au nunsiha au kuisahaulisha, nati bikhairin minha au mithliha, basi tutaleta kama ile au mfano wake iliyokuwa bora zaidi. Na haya tumetizama maslaha yetu. Zamani ilikuwa mtu akilambwa na mbwa, ile sehemu iliyolambwa unaikata, sio kuosha. Na leo ndo twafuga mbwa kuliko zamani.
Haya yasingebadilishwa tungeweza si? Usipinge pinge tu, kwa nini ibadilishwe? Utaweza? Ma nansakh min ayatin, sio kwamba tulisahau, tunaangalia mapungufu yenu. Watu wa Musa aliwakuta wameasi, toba yao unajua waliambiwa nini? Uqtulu anfusakum dhalikum khairul lakum inda barikum fataba alaykum innahu huwa tawwabur rahim. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum dhalamtum anfusakum biittikhadhikum al-ijla, mmefanya shirki, fatubu ila barikum, rudini kwa Mola wenu, tubieni. Lakini toba yake sharti zake mnazijua, maana na sisi tumewekewa masharti ya toba. Faqatulu anfusakum, hii ni faa gani? Fasihu? Sio fasihi, hii ni fa'u talab. Uweni nafsi zenu. Kwa hiyo wewe shika nyundo ya maana, mtandike wewe mpaka na wewe nawe rudisha mpaka muane nyote. Dhalikum khairul lakum inda ba, hilo ndo bora na ndo pepo iko hapa. Leo mtu akwambia shekhe, tumegombana na mke wangu, ukifika pale anambia sasa fumuaneni mpaka muane. Tungeweza hiyo? Tumebadilisha. Tumebadilisha. Sasa kuna majukumu mawili hapa, ya ayyuhalladhina amanu, katika suratu Anfal, enyi mloamini, stajibu lillahi walirrasuli. Na mwito huu ni kwa ajili ya waumini. Na hizi ya ayyuhalladhina amanu ziko 90 takriban au bid'an wa thamanina nidaa hizi ni mwito maalum watu wanaotakiwa kheri. Basi muitikieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale rasuli na mtume. Idha, hiyo ni atfi, hiyo ni conjunction wanaita wenyewe, kiunganishi. Pindipo watakapokuiteni, lima lam yaajilia, hiyo kuna kitu kimekusudiwa. Watu wa nahwu wanaita lamul milk, si ndio hivyo eh? Lima yuhyikum, hiye ni fi'lun yufidu istimrar, kitendo hiki kitaendelea. Enyi waumini, istajibu. Hapa sikilizeni hapa, muitikieni Allah. Hii istajibu katika lugha, istajibu ajaba, wanasema kuitikia huku ni kubwatu dakhilia, ndo asili ya tauhidi, ni kutoka moyoni, au kubwatu dafia. Muitikieni Allah na mtume wakati wote atakapokuiteni, lima yuhyikum. Hapa nisikilizeni, msije mkasema kwa sababu kipindi cha uchaguzi ndo anasema maneno haya. Muitikieni Allah na mtume atakapokuiteni, lima yuhyikum, kwa yale atakaokuhuisheni. Kwani hatuko hai? Maana yake atakaokupeni maisha mazuri. Sasa hivi kila chama kinatuahidi maisha mazuri, mito inaitwa kwa nguvu nyingi, utanichagua nitakuwa mkombozi pengine. Lakini mito yote hii ya wanaoita ni maslahi wanaoita, kweli si kweli? Hata mtu akisema shekhe, nakuja kukutembelea bwana, hatujaonana siku nyingi, nimekuja hapa nikusalimie, ataanza mengi, kisha mwisho bwana, pamoja na yote bwana, kuna pahala nataka unipelekee iposa yangu shekhe wangu. Hilo ndio lilomleta hilo. Na mito hiyo tunaiitikia kifua mbele mpaka tunadhalilika na jasho na tutakomboka hapa, tutatoka hapa. Hii yote, hata ukiona bango limeandikwa katika kampuni, ajira bure, nyumba utapewa bure, maslahi ya kampuni, washajua ukitumika wao watapata hivi. Isipokuwa mwito wa Allah na Mtume Muhammad, hawahitaji chochote kutokamana na sisi, wanataka watupe kheri tu. Waalamu, lakini mtambue msipoitikia huo mwito huo, anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi, hakika Mwenyezi Mungu, nuni ya taukid, anazuia kati ya mtu na moyo wake. Wa annahu ilaihi tuhsharun.
Manake ukiwa hutaki dini wewe, ndo ile inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Sisi tumekuongoeni njia mbili, ima njia ya kumshukuru Mungu au ya kumkufuru. Sasa kama Mungu ndo anaongoa njia ya kukufuru, kuna ubaya gani sasa mtu kuingia motoni? Si atakuwa ameonewa? Mungu haonei mtu, wama Allahu bidhallamin lilabid. Isipokuwa katika kushukuru, katikati yake kuna kitu tunakiita ikhtiyar, uamuzi wa mtu, uchaguzi wa mtu. Sasa Mungu hakai mbele ya uchaguzi wa mtu, yeye anakaa nyuma ya uchaguzi wa mtu, kama mwendesha kuraba lile kokoteni lile. Sasa Allah yeye anakusukuma, ukienda kulia yeye anasukuma hivyo hivyo, sio umechagua mwenyewe kulia, ukienda kushoto haya. Hana lawama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usipomuitikia basi nwalihi man tawalla, utaelekezwa huko unakokutaka katika kuasi. Naam. Mungu kamkemea sana Firauni, kamvuta masikio, idhhaba muthanna hiyo anta wa akhuka, sasa wewe na kaka yako nendeni ila Firauna, mpaka kwa huyu jamaa huyu, faqula lahu qawlan layyina, mpeni maneno mazuri, msimtuhumu, msimtukane, la'allahu yatadhakkar au yakhsha, pengine akakumbuka hata nilivyomuumba akaogopa, msimtukane. Hebu angalia hii lutfi, huu pole wa Mungu kwa jamaa kadai yeye Mungu, msimtukane. Lakini leo kuna watu hata hiyo nusu wala theluthi ya Firauni hawafiki, wanaitwa wanafiki. Yaani siku hizi tuna matatizo sisi, tunajua wanafiki. Shekhe yule mnafiki yule, ile njaa ile, wewe na yeye mwenjaa nani? Mwenzio yupo kwa rais, wewe unasema ana njaa, wewe una njaa zaidi, si hukumu hukumu tu, njaa ile. Wattaqu sasa hapa Mwenyezi Mungu anasema tumuitikie, tuwe watu wa amali, na tukiwa hatukuwa hivyo basi tutarudi nyuma kiimani. Kisha akasema wattaqu fitnatan. Hii ni nini Sheikh Musa? Nakira. Wattaqu fitnatan. Maneno ya Kiswahili hayatoshi, tutaishia hapo hapo tu kwamba iogopeni mitihani mbali mbali. Fitnatan la tusibanna, taakid, mkazo wa hali ya juu kabisa kabisa, haitowapata mitihani hiyo alladhina dhalamu minkum khassa, wale ambao wamedhulumu na kutenda dhambi nafsi zao peke yao maalum, haitowapata peke yao, ila kila atakayeshuhudilia fitna hiyo. Ukimwona mtu akitenda dhambi ukishuhudilia na we umo. Ndio ile hadithi sahihi ya Bwana Mtume ya Abu Huraira asema watu wamepigiwa mfano kama watu fi safinatin wahida, wapo katika jahazi moja, lakini lile jahazi mfano wa Mtume huo lina staha mbili, kuna wengine wamekaa sehemu ya juu na wengine chini, na hao wa chini wakihitaji maji lazima waombe wa juu. Sasa wakaona tunawasumbua kila saa, tupeni maji, wakashauriana bora tulitoboe chini ili jahazi ili tupate maji kwa urahisi. Hawa wa juu wasipowakemea hawa, jahazi litazama na wao hawatosalimika, lakini wakikemea najau jamia, wote wataokoka. Kwa hiyo sisi Mtume asema tupo kama katika jahazi moja. Kwa hiyo ndo akasema la ta'murunna taukid bil ma'ruf wa tanhaunna 'anil munkar, na kuamrisha mazuri, kufanya da'wa. Si lazima uchimbe miaka 15 darasani huku mkunyimana nyimana uhuru wa da'wa. Da'wa au dini na mambo mawili, kuna kuihamasisha dini kijumla, wanaita kuna kulliyatu din wa juziiyatu din. Kuna kuihamasisha dini kijumla jumla. Hili ni jukumu la kila mmoja aliyotamka la ilaha illa Allah. Wewe ukimwambia mtu shekhe, twende tukasali, hapo itakiwa uwe na shahada kiasi gani za elimu, uwe na majesteri, uwe na masters za kidini.
Man dalla ala alkhair kafaili. Alafu kuna juziyatu dini, vipengele maalum vya kidini. Hii ni faradhi, hii ni sunna, hivyo lazima walosoma. Sasa hukumu za kulia tu dini tunaweka katika juzia tu dini, hii itakuwa si sawa. Kwa hiyo watu mabubu, batili inasonga, hatutookoka. Mtume asema tuamrishe mema, tukataze mabaya, huu umma ndo hurehemewa kwa kazi hii. Hili ni jambo ambalo ni muhimu sana kuliko maelezo dawa. Na mitume wote sharafa yao ni kazi ya dawa. Daima mwenye kuamrisha mema huyu atafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Waalamu anna Allaha shadidul iqab, tambueni Mungu ni mkali sana wa kuadhibu. Kwa nini tuamrishe mema na tukataze mabaya? Kwa sababu sisi tupo katika safari. Kuna aya moja ipo katika suratu Inshiqaq, niisome. Na Mtume asema, man yuridu an yara yawma alqiyamati bira'ya al-ain falyaqra suratu Inshiqaq wa suratu Infitar wa suratu Infitar, yani idha as-sama'u infatarat falyaqra suratu Takwir wa suratu Infitar wa suratu Inshiqaq. Nahnu qara'naha fahal ra'aynaha. Anayetaka kukiona kiyama asome sana suratu Takwir, maanahu kuwirat shams, kukunjwa kunjwa kwa jua. Hii imeelezea anayetaka kukiona live kiyama asome suratu Takwir, afu asome suratu Infitar na suratu Inshiqaq. Sasa hapa katika Inshiqaqi kuna aya inasema, ya ayyuhal insan, ewe binadamu. Hapa Mungu angesema ya ayyuhan nas kidogo, lakini insan, hata kile kilichozaliwa leo kisha kwa insan. Yani ukiona pahala pakija hivyo, basi hapo ni pa kuangalia makini sana. Wal asri innal insana au innan nasa innal insana wahidun ba'da al-akhar. Kwa hiyo hata kitoto kinaambiwa. Sasa hapa ya ayuhal insan, ewe mwanadamu, innaka kadihun, hakika wewe upo katika harakati, upo katika safari. Kadhan, hii itakuwa ni mafuulu mutlaka. Sheikh Musa ni mtu sana wa mambo ya nahwu, wajua. Famulaqi, hakika wewe upo katika harakati za kukupeleka kwa Mola wako, yani kila siku ndo unasogea kwa Allah. Famulaqi, utakwenda kukutana naye, kuna mulaqati huko, utakutana na Allah bighairi tarjuman, amamaka bainaka wa baina Allah bighairi tarjuman, wewe na Allah, hakuna translation hapo. Fa amma man utiya kitabahu biyamini, kuna idi nyingi. Mtoto akizaliwa atafanyiwa hakika, ile ni idi, furaha, happy birthday. Mtu akioa ni idi kubwa. Alafu kuna idi ndogo na kuna idi kubwa, fitri na adha na sikukuu za ajabu. Lakini idi kubwa kuliko zote katika maisha ya mwanadamu ni kupewa daftari lake kwa mkono wa kulia. Na balaa ni nyingi, lakini balaa kubwa na mbaya ni binadamu kupewa kikombe kidaftari chake kwa mkono wa kushoto. Tunamaliza tuendelee na harakati. Anasema fa amma man utiya kitabahu, ama yule ambaye amepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, Allah, fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Saufa fi'lu gani hiyo? Sini taswifu liufidu tab'id. Saufa ni fi'lun mustaqbal. Na hivi katika vitendo tumeona vitendo hufahamika kwa kad wa sini wa saufa. Na hivi vitendo si vitendo tu kwamba kadi ni kitendo, sini ni kitendo, bali mviapo.
Inna Allaha la yuqsimu illa bi'adhaimil umur. Mungu haapi na vitu vya mchezo mchezo, anapa na vitu vikubwa, kwa sababu mambo makubwa kiboko yake ama ni wakubwa. Kwani Mungu akiongea lazima aape, Sheikh? Ha? Allah akisema ni kweli, lianna Allaha idha qala sadaqa. Haya, waman asdaqu min Allahi qila. Hata Mtume kasema inna asdaqal hadithi kitabullah, ama maneno ya kweli yake. Lakini kwa nini hapa wallahi liwaqidal mas'ala, tilia mkazo sasa, wallahi fasawfa yuhasabu hisaban yasira, atahesabiwa hesabu nyepesi. Unajua maana ya hesabu nyepesi? Pita sijui ni markazi huko watu wagaiwa nyama. Shekhe, hapa bwana, Ramadhani hii kuna tajiri mmoja kaleta hela, zinakuaga hivyo basi, shingo ndefu kweli kweli. Shekhe, nipeni panga foleni kule shekhe, watu wamekuja tokea jana, kaa kule. Basi unakaa pale mbaba, unadhalilika kila ndepita, huyu kaja kuchukua nyama du. Lakini unaonaje unapita, shekhe Kimbengele, njoo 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 bwana, unakaa bwana, ngoja tupange foleni, ingia bwana huko. Unapewa jino mpaka la huku kila utakapofika. Wallahi hata sijapanga foleni, sio mimi alwata nilipofika tu basi nikaondoka. Hesabu nyepesi. Na ukitaka ushahidi wa hiyo, ukijua hii ni hesabu nyepesi, hebu angalia katika Suratu Haqa uone jinsi gani vitabu vinarushwa siku ya Kiyama. Hapa Allah anasema famma man utiya kitabahu biyaminihi, ama atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia. Mwenyezi Mungu atujalie min ashabil yamin. Fayaqulu, atasema ha umqra'u kitabia, he nyinyi someni kitabu changu. Anasema yatabaha bikitab, atajifagilia, atajigamba kwa kitabu. Na hichi kitabu madaftari takriban 99, ta'irun fi unuq, kila mmoja ataekewa kwenye sikio lake, kwenye shingo lake, ambiwa iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Mpaka mtu anasema mali hadha alkitab, hasa daftari gani hili? Sijai kuona mdaftari wa ajabu. La yughadir saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hata dogo wala kubwa aliachi, mpaka hata aka naka kametiwa, aliangalia mara moja tu siku ile, nako kameandikwa pale pale. Yauma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Mtu atang'ata kidole mpaka kwapa, hasara ya jambo. Taibu, Inni dhanantu anni mulakin hisabia, nilikuwa najua tu na hisia ya kukutana hii hesabu, ndio maana tulijipanga enzi hizo. Mtu anasema fahuwa fi ishatin radhiya, atakuwa katika maisha yaloridhiwa. Anasema alaishu nafsuhu maishatan radhiya fama balu hadhihi alaish, nafsi yake itaishi sehemu yenyewe imeridhiwa. Si wenyewe tunajua vyumba tunavyoishi, hata we mwenyewe hujakiridhia, hata serikali haijakiridhia. Unaishi humo, ndo maana unaota ndoto za ajabu ajabu, chumba kama cha panya, wadudu si wadudu. Ndio maisha yetu, na hakijaridhiwa. Kika sehemu hizo hata ndoto mzuri shida. Kama Masaki huko, kama mjini huko, maisha yameridhiwa. Kama hayajaridhiwa watu wagombania nini kwenda kukaa kule? Mimi niko Mikocheni, na kila anayekaa huko karibia 99% mambo yake super. Kweli si kweli? Maisha yaloridhiwa. Nenda mkoani kwenu tu, shekhe, wewe unakaa wapi? Amina kaa Kiwalani. Kule kuna kuchochelewa kutoka jua kule ndo anakoishi jamaa kule. Lakini sisi tuko Mbezi huko. Shimbezi yeye atakuwa yuko sawa. Maisha taradhia. Na peponi hivyo hivyo. Na peponi hivyo. Peponi bwana kuna wengine wataishi kama Chanika huko, shauri yako. Mwingine ataenda Mwana Lumango huko.
Hata upepo ndo unakogeuzia kabisa, utafikiri mwisho wa dunia. Na kuna wengine wataishi posta posta peponi huko. Ndio maana Mtume asema mkimuomba Mungu kuhusu pepo, isaluhu firdaus, ombeni pepo ya Firdaus bwana. Maana nilikutana na jamaa yangu mmoja mtihani kweli kweli, asema shekhe, ukifika kwa Mungu hata umepewa kibanda cha uani, shukuru Mungu bwana. Usingepewa, sio shukuru, omba pepo ya Firdaus. Omba pepo ya Firdaus ukakutane na watoto wazuri, wanawake wasiojua kuwa visirani, lam yatmithuhun insun qablahum wala jan, watoto ambao hawajaguswa na jini wala binadamu. Wanawake wangapi wako bebwa bebwa na majini mahaba mahaba tu, hataki kuolewa na mjini wa mahaba, hao hawajaguswa. Mutahhara. Mwanamke wa peponi unajua kabila gani? Na ukishaoa zeruzeru basi mtaa mzima hatusemi na mzungu. Mwanamke wa peponi kwa siku anabadilika rangi mara 1000. Allah. Mchina mbali, mzungu mbali, Mexico mbali, mbali. Mambo ya peponi hayo. Mungu atupeleke peponi inshallah. Lakini mpaka tufe, hiyo ndio shida. Na kufa sio balaa. Kufa ni neema, Sheikh Abubakar. Kufa ufikiri ni mtihani, ama kufa ni neema. Kwa sababu tantake min halatin ila halatin ukhra. Unahama kituo kituo tu. Umetoka tumboni uko, ulipokuja hapa unalia kweli kweli, maana unaona kule tumboni kwa mamako bonge la dunia, sasa unanipeleka wapi huko? Ambia toka shekhe, utaona mambo, kuna meli, ushai kupanda ndege wewe? Toka humu. Kisha baadaye akia, da, siamini kama nilizaliwa. Thumma sabila yasara. Anaona dunia ni sando, anaona kishafika. Siku ataka kufa sasa, jamani, hapa sitokufa dokta, jitahidi dokta, acha ufe, acha ufe. Na maiti za kheri zinajulikana, mtu akifa anatabasamu. Mtume anaulizwa, tutamjuaje mtu wa peponi ya Rasulullah akifa? Asema, angalieni watu kwenye ule msiba wake wanasemaje. Umeona maneno haya? Lakini wakisema huko kaburini atajua kilichomtoa kanga manyoya. Lianna Allah wadaa alhaqa ala lisani nas, Mungu kaweka haki katika ndimi za watu. Watu wakikuongelea mazuri, wewe umepita. Maana hakuna kureplace sehemu yake yule jamaa, ilikuwa hata nifemie. Lakini wewe mwanamuziki tuambie, da, kaburini kutapigwa show kweli kweli huko, show ya marungu hiyo. Naam. Angalieni mtu ataambiwa vipi. Sasa unakuta maiti nyingine imekufa vibaya, eti anatabasamu, kumbe katoa meno, kisogo kisago hicho, kang'ata meno, usema anatabasamu, kakuambia nani? Na jambo la mwanzo la pepo swala. Sala. Tumalize sasa huku katika aya yetu katika suratu Inshiqaq anasema fasawfa yuhasabu hisaban yasira, atahesabiwa hesabu nyepesi. Wayanqalibu ila ahlihi masrura, na atakutanishwa na familia yake masrura, kwa furaha ya hali ya juu. So peponi bwana, peponi katikati ya pepo kuna uwanja unaitwa Buqatul Hamdi. Nafunga ili nisiongeze haya make tuna dakika chache tu, watu watasubiri, na hapa tunamalizia Peponi bwana, tukishaingia peponi, katikati ya pepo kuna uwanja wa shukurani unaitwa Buqatul Hamdi. Na uwanja huu wa shukurani ukubwa wake kama dunia, upo katikati ya pepo, na pale pana majukwaa manne. Jukwaa la mwanzo la mitume, la pili la mashahidi yani mujahidina, la tatu la wanawachuoni, la nne watu wote wamejaa hapo.
Na hapo Mwenyezi Mungu ataonesha ufundi wa kila kitu, ataonesha neema za ajabu katika uwanja huo. Umemwona Shamiri hapa amesoma Qur'ani. Kuna sura inaitwa Shairi la Qur'ani, Suratul Rahmani, tamu hiyo. Kuna nabii wa Mungu anaitwa Daudi, ana sauti hatari, Shamiri mara labda milioni 10. Basi huyu nabii alikuwa akisoma kitabu cha Allah mpaka matawi yanainama chini kusikiliza sauti yake. Ndege wanapuputika wanakufa kabisa. Sasa siku hiyo atafungiwa maiki kama hivi, ambaye alete matayasara min alqur'ani. Atakoa kidogo atawekewa maiki za peponi zile, ataanza kuisoma Suratul Rahman. Hizo kelele uko peponi, shangwe ya hali ya juu. Akimaliza sadaqallahu alazim, hiyo fujo rudia, ambia leo hamna marudio, leo ni mashindano. Anashindana na nani? Na Muhammad. Wanashindana watu wa kweli. Mtume anaingia pale naye anaisoma kwa ufundi mkubwa. Akimaliza inaonekana amemzidi kidogo fulani hivi Daudi. Daudi anasema ngoja nirudie bwana, nilikuwa sijakaa vizuri. Asema hakuna kurudia, naisoma mwenyewe Allahu jalla jalal. Maneno ya Allah ambayo hayana herufi. Nakwambia siku ya kiyama kutakuwa kuna kipusa siku hiyo. Kwanza makari wote hawa siku ya kiyama, makari wote hawa wataletwa na wataonesha fani zao. Innama yub'athu nnasu ala niyatihim. Pale ulipokuwa ukifocus ndio utafufuliwa napo siku ya kiyama. Na kama mnajua, iqra'uhu wahfadhuhu, isomwe na ihifadhiwe. Sawa, hii hapa ndo daraja za kupandia peponi. Kila aya hafidh wa Qur'an atakuwa ma safwati albarara, atakuwa na safu ya malaika waandishi, mtu wa Qur'ani. Na mtu akisoma Qur'ani vizuri, ile kisomo chake Allah anakisikiliza zaidi kuliko yule imamu anaitwa generator. Bismillahir Rahmanir Rahim, Yasini wal Qur'anil Hakim. Na bwana, ichungwe, isomwe, iimbwe. Na Mtume anasema zayyin bi aswatikumul Qur'an, imbeni Qur'ani. Na ili kuathiri adabu za Qur'ani utie manukato, afu ndo uanze kuisoma Qur'ani, habari zake mzito. Kwa hiyo hii alohifadhi Qur'ani, wazazi wake watavishwa taji siku ya Kiyama. Na hafidhi wa Qur'ani hata kaburini haozi hapo. Nashangaa tu tunaenda kuimba mziki, huwezi kupata hela mpaka ukatike viuno mbele za watu. Kuna maneno si mazuri. Kuna mtu mmoja katika mashehe zamani tulivyokuwa wadogo alituambia maneno mazuri, lakini bado mpaka leo sijapata ushahidi wake, lakini mazuri, wacha tu yaseme. Alikuwa akisema mtu akicheza mziki, almuzik. Lakini hata shekhe wetu alisema msiwe mnapita pita sehemu za miziki, kwa sababu ni kweli ukipita ile sehemu ya mziki tu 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 tu, basi unakuta hata wewe ule mwendo unabadilika, unajikaza lakini huwezi. Uongo. Yaani unakuta unabadilishwa, una shetani mziki. Unakuta vijana wamehifadhi Qur'ani afu ameweka foni, si kwamba asikiza Qur'ani, miziki. Au ukisikiliza sana unaona unakuchukua kidogo unatingisha mguu, ambie hiyo kanda nilikuwa nayo zamani. Basi kuna mmoja akawa anawaambia watu Waislamu, msisikilize miziki. Miziki haifai msikitini, miziki haifai. Mara mziki unapita nje uko ti ti, basi naye miziki haifai, miziki pale pale kaanza kuyonga msikitini pale pale. Sasa yule bwana alituambia kuhusiana na miziki, akasema ile raha yake ni shetani humchezea mtu katika makaadi yake. Lakini kama kweli vile, kwa sababu kadri anavyozidi kumchezea mtu naye ndo huzidi kubatuka, na mtu mziki ukiwa mtamu ndo katika kiuno kweli kweli.
Basi chuoni tulivyokuwa wadogo, yule bwana alituambia hivyo. Kwa hiyo tukipita tu mtu akianza kucheza tayari wewe, tayari wewe, basi mara moja anaacha mziki, tukauchukia mpaka leo. Kwa kumaliza hapo sasa, siongezi. Haifai mtu wa Qur'ani aliobarikiwa Qur'ani akamuona mtu aliopewa pato la kidunia akaona amebahatika kuliko yeye, huyo atambue ameidharau neema aliopewa na Mola wake. Na hafidhi wa Qur'ani kama kwa siku hafanyi mraja angalau juzuu 3, huyo amekusudia kuipoteza neema ya Allah. Na yoyote aliohifadhi Qur'ani akisahau na sita al-Qur'an, atafufuliwa siku ya Kiyama wa huwa juz'a. Nini ile juzam tulizungumza juzi, ukoma. Kwa hiyo haifai msomi wa Qur'ani kama kari kama huyu na wengine akajijuharisha, yani akajifanya jahili, akajitia ujinga pamoja na wajinga. Miongoni mwa mambo yanayotia ujinga, eti hafidh wa Qur'ani mishipa imemtoka. Nakwambia yule alikuwa Ferguson, yule alikuwa David Beckham, yule wa madaraka ma Beckham radhiyallahu ta'ala anhu. Kelele nyingi, Beckham nani mbele ya wewe bwana, mambo ya porojo bwana. Sasa wewe umehifadhi Qur'ani unaenda eti leo Simba anacheza sijui mashetani wekundu huko uwanja wa Taifa, unafuata nini hafidhi mkubwa? Una hata aibu? Mwenyezi Mungu atufahamishe. Fadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun salin walhamdulillah.